Endelea kuyajadili hapa. Kama ndio kwanza upo na sisi, ni kukumbushe tu hii ni Super Breakfast mpaka 3 kamili za asubuhi. Nimeona taarifa jana kutoka Arusha.
Taarifa gani tena? Ala, wanasemaje?
Binti mmoja bana anaitwa Gertrude
Mm. Mhm.
Alois.
Mm.
Huyu ana umri ambao kwa kumwangalia na watu walivyokadiria kadiria ni kwenye 17 pale.
Mm. Miaka 17 hivi basi.
Huyu ni mkazi wa kitongoji cha Mapera, eneo linaitwa Oldadai.
Okay.
Hii ni wilaya ya Arumeru kule mkoani Arusha.
Mm.
Sasa yeye bana amefikia hatua ya kuruka ukuta wa nyumba aliyokuwa akifanya kazi za ndani.
Mm. Mm.
Akatoroka, akaruka, akadondoka. Watu wamekatwa na mtu kadondoka ukuta upande wa nje.
Huyo. Puh. Eh.
Kamfuata bwana, vipi, nini shida?
Mm. Mm.
Alikuwa anakimbia mateso ambayo bana alikuwa akiyapata kutoka kwa yule bosi wake.
Mm. Huyo nani?
Sasa kwenye maelezo yake anasema tangu ameingizwa kwenye hiyo nyumba, sio tu kuona nje, hajawahi kufika tena nje ya hiyo nyumba toka ameingia.
Eh, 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 eh. Eh. Mm. Eh. Ah, bwana. Yaani ile alivyoingia ndani ile pap kwenye ukuta ile geti ile, hajawahi tena kuona nje ya ukuta ule ndani kule.
Hajawahi kutolewa nje tena. Ukiachana vipigo alivyokuwa anapata, kazi alizokuwa anafanyishwa, kutokula kwa wakati.
Mm, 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 mm.
Yani kula ni mpaka bosi amue bwana, sasa hivi unaweza kukala kidogo, lakini ni mpaka bosi amue, sio muda wa kula, ni bosi ndo atakuamulia ule nini, ule muda gani.
Mm. Eh. Ule muda gani? Mm.
Sasa hii tuisikilize, ni simulizi ya mwenzetu kutoka pale Arusha, Msagati, ambaye amekusanyia mkusanyiko wote wa kuanzia binti huyo anavyosimulia, ni nini kilitokea na mashuhuda pia wanavyomzungumzia huyo mtuhumiwa, nini ambacho kimemtokea
Mm. Mm. Ndiyo bwana Julius Msagati huyo bana wewe bana. Wa taarifa ile. Mhm. Mm. Mm. Safi. Mjomba, niseme sasa hivi ama niseme baadaye?
kuhusu.
Ili ambalo umelizungumza.
Tutamsikiliza kwanza huyo afu tunarudi hapa.
Ah.
Tunarudi. Huyo hapa simulizi ya Msagati Julius, hii hapa.
Mm.
Huyo akiwa katika harakati za kutafuta kituo cha polisi ili kuomba msaada, anaeleza kuwa mama huyo amekuwa akimpa mlo mmoja kwa siku pamoja na manyanyaso mengine ambayo aliridhia kuyavumilia ili aweze kumsaidia bibi yake, lakini hata mshahara hakulipwa kama alivyokubaliana.
Ni chakula anipi, naweza nikala kwa siku mara moja nikalala. Kama nimekula asubuhi au mchana, naweza nikalalia hicho hicho chakula. Leo walivyoondoka na mimi ndo nikapanda juu ya banda la kuku nikatoka ili nipate msaada. Nahitaji nisaidiwe nirudishe nyumbani, maana nakaa na bibi, bibi mwenyewe hana hata msaada, bado nikamsaidia bibi yangu.
Mashuhuda na wenyeji wa eneo hilo wanakiri tukio hili si la kwanza kutekelezwa na mwanamke huyo, likihusisha kuwatendea ukatili wasichana wanaofanya kazi za ndani kwake, na kwamba ombi lao kwa mamlaka ni kumhamisha mwanamke huyo kwenye kitongoji hicho kutokana na wananchi kukosa imani naye.
Hili sio tukio la mara ya kwanza, hili ni tukio la mara ya pili kuanzia nimeanza kukaa kwenye huu mtaa. Na tukio la mara ya kwanza hao watoto huyu binti leo tumemkuta amesema kwamba aliruka ukuta, ameumia mguu, akawa anatembea na barabara akitafuta kituo cha polisi, ndo akakutana na Wasamaria wema wakamleta hapa nyumbani kumrudisha. Lakini huyu binti anasema kwanzia ameingizwa hapo ndani hajawahi kutolewa, na alivyotoka mara ya kwanza alipelekwa kwa mama wa huyu mama, na alivyofikishwa kwa yule mama, yule mama alimwambia unaishi na mwanangu, lakini mwanangu ana roho mbaya.
Ni kweli yule mtoto alikuwa ameoza mwili kwa sababu alikuwa anasema anachomwa na pasi. Kwa hiyo hata alivyotolewa nje watu walipiga ukunga wakataka kumpiga huyu mama. Lakini kwa sababu askari walikuja, bahati nzuri askari wakamwokoa, wakamweka kwenye gari, wakampeleka na wale watoto wawili.
Aidha, uongozi wa kitongoji cha Mapera kijijini hapo unakiri kutokea kwa matukio hayo mara kadhaa na kuviomba vyombo vya dola kuchukua hatua kumhamisha mwanamke huyo kwenye eneo hilo.
Huyu mama ameshakuwa na tabia kama hizi hizi, sio leo, na maana ni mazoea anayo. Kwa hiyo mimi natamani kwamba asiendelee kuishi kwenye kitongoji changu, labda serikali iamue impeleke inakotaka. Ilikuwa nyuma anawang'ata watoto wengine alafu anawachoma na pasi.
Wakazi wa mtaa wa Oldadai.
Mm, mm, mm.
Kwa muda anang'ata wafanyakazi.
Bwana anawang'ata wafanyakazi.
Jana nimuuliza Msagati, saikolojia mmempima kweli?
Kwa nini anawang'ata sasa?
Akasema ndo yupo jeshi la polisi amekamatwa.
Mzima. Amekamatwa basi, safi nzuri kama amekamatwa.
Yupo. Kwa hiyo najua taratibu hizo zote za kujua kama ana akili timamu.
Mm. Ama la zitafuata.
Lakini Msagati ukizungumza naye anakuambia ni mtu na heshima zake na familia na maisha yake, kila kitu.
Na nyumba nzuri. Unajua mjomba, nitaka kusema jambo moja. Haya mambo bwana yapo.
Isipokuwa pengine hayafikii kwenye hatua hizo za kupiga sana, sijui kuchoma pasi, lakini kuna baadhi ya nyumba hawaishi vizuri na dada wao wa kazi. Sawa bwana, eh? Sababu mimi nimewahi kukutana na story mbalimbali kutoka kwa hao ambao wanafanya kazi za ndani. Sawa, mpaka nakwambia bwana, mimi juzi tu nikutana na moja ya story ya binti ambaye ndo alikuja kwangu kufanya kazi sasa. Moja ya swali niuliza nikutaka kujua alipotoka. Wapi, imekuwaje na amewahi kufanya kazi hizi, na kwa sababu mimi huwa sipendi wale wadogo, chukua mtu mzima tayari na nini. Kwa hiyo nakwambia kwa sababu yeye ni mtu mzima, hakutani na vipigo vile vya kwamba sijui namna gani na nini, lakini bosi, lakini fedha hatuacha. Chakula yani cha kupika na nini hatuacha mpaka yeye atakaporejea. Kwa hiyo binti anasema kwamba wakati mwingine hali mpaka arejee bosi wake. Sana kwa mateso hayo, mtu afanyia kazi zote za ndani, anakuangalia kama ndo mtoto anamwangalia, umemwachia na mateso mengine juu kidogo, haipendezi. Na nyakati za zamani yani ilikuwa ni so story, kwa ni kawaida kuzisikia hizo.